ODM, kuna ODM mbili hii Kenya. Two ODM sasa, eh? Na kuna ile genuine, eh? Hii ODM ya Oburu Odinga, is not genuine. Inakontroliwa kama remote. Oburu Odinga saa hii amekuwa reduced, eh? Tu kitu ya kufanya watu wacheke. Hiyo tu, eh? Na watu wanafurahia hiyo. Juu akina Mbadi are gaining. Wao wanaangalia ati watarudi aje. How can you be a sec, nini? Unakuwa minister kwa serikali ya William Ruto na uko kwa siasa ya ODM. Inasaidia na nini? The other day mmekuwa Siaya. The topic ilikuwa ni Orengo. Who can match Orengo? Even you, Oburu Odinga, can he match Orengo? Can he match Orengo? Watu sasa wa kama ni kumachiana, mnaweza match Orengo? Eh? Opiyo Wandayi juzi tu, juzi tu umekuwa tu hapa malege malege. Saa hii you are pointing in Orengo. Opiyo Wandayi, eh? Kwani wewe stima umesambazia kina nani? Tangu wewe kwa stima umesambazia kina nani stima? Eh? There is no change. Hata tangu wekwe, hata ndio sasa imekuwa worse. Eh? Mbadi, unaongea na hasira. Sio Uhuru alikuwa anavuta bangi na amekuwa rais? Ati unapiga Babu. Eh? Babu amekushinda, amekufanyia nini? Hii treasury tulikuwa tunadhani ukiingia sasa hautakaa na deni. Wewe ndio sasa umeongeza madeni mingi hata ama kwani mahali umetoka, eh? Mbadi, where you are coming from? Kwani saa hii watu wanaokota pesa juu ni treasury, eh? Watu wanaokota pesa kwa barabara juu ni treasury, eh? Hiyo treasury ijatusaidia as Luo Nation. Ijatusaidia. Mimi hata hizo vitu mnaona ati kwa Wanga huko kuna maendeleo imeenda. Pengine mtu amekuwa investor. William Ruto amekuwa investor na invest huko. Eh? The other time mliita James Orengo State House, akaenda na ma MCAs wa Siaya. Mlimpea sumu karibu akufe. Wakati alilenga sumu yenyu, mkaua nayo baba. Alafu mnataka tena Orengo arudi. Orengo, don't go back to that State House. Wacha MCAs wafanye ile kitu wanafanya, eh? But Oburu Odinga na hii ODM yako hii hakuna mahali inaenda. So long as bado tunaona wakina Joho, tunaona wakina Opiyo Wandayi, tunaona wakina Mbadi. What is their problem? Kama Ruto ni mzuri, wa relinquish hizo post zao, watoke kwa ODM, wa join UDA, wa retain hizo viti zao, hizo appointees zao. Eh. Wa join UDA, wao ndio watoke wa join UDA, waachane na Luo Nation. Huwezi kuwa ati Ruto anawatumia kugawanya Luo Nation na mambo ya propaganda, alafu mnapiga Sifuna. I told you so. Sifuna niliwaambia mwanzo venye mlianza kumpiga vita. Wakina Kasmuel nikawaambia mkae kando. Saa hii, eh? Whether you return him or not, eh? Sifuna ni kuenda tunaenda. Sisi hatubaki nyuma, eh? Baba ako kwa Sifuna. Na hata saa hii Sifuna asimame, nitarauka kwenda kupiga kura. Lakini Oburu Odinga, eh? Kimara sijui deputy president, deputy president nani yeye anataka? Eh? Bwana, wacha kutuchezea bwana. Wacha kutuchezea. Hizo mambo zako za deputy president ni zako. Kama unataka mali, ugawie mali, ongea na Ida vizuri polepole na utoke mbele ya ODM. ODM ni chama kubwa. We want a revolution. Tunataka mtu mwenye anaenda. This is a movement. Eh? Si a laughing stock. You have reduced ODM to a laughing stock. Oburu. Ati una trend, una trend na takataka. Eh? Can you trend with very serious issues affecting ODM? Eh? Power ni kwa wananchi. Wananchi ndio wako na power. And you see wananchi, Baba Raila Amolo Odinga alinawiri sana. Lakini wewe unalamba matako ya Ruto. At your age unalamba matako ya Ruto. Baba alikuwa anatafutwa hata mahali amejificha. Lakini wewe you are readily available. Hata malaya huringa. Hata malaya huringa, Oburu Odinga. Wewe. Eh? Wewe hata unatembea uchi bila panti. Wacha hata we, kuna wale wanatembea na panti. Wewe unatembea kwa William Ruto hata bila panti. Alafu unataka sisi Wajaluo tukufuate. Tunakufuata tunaenda wapi? Eh? Ideologically Wajaluo si kama hii yako. Umetuangusha. Umetuangusha, Oburu. Na mimi siwezi nikakufuata hata liwe liwalo. Siwezi. Hiyo ndio kitu inafanya hata ni I don't support ODM.
Hiyo imenifanya I will support Sifuna, I will support Babu, I will support Nyatieng. Nyatieng to koro kwachire. Huyo Nyatieng naye nita support. Mumuimpeach, mumutoe, nitamsupport. Mnataka tena aende delegation huko State House ya kufe? Eh? Luo Nation mfikirie. Eh? We were to lose two people at a go. Tungepoteza Orengo na tupoteze baba at a go. Ingetusaidia na nini? Saa hiyo Orengo amebaki kwa nafasi ya baba, mnamdhulumu. Haiwezekani. Orengo tena na tena na tena. Gumbo wewe, si ulipiga baba mawe? Saa hii unavurutwa na Oburu Odinga. Oburu Odinga unafikiriaga reverse. Unafikiriaga reverse? Eh? Unatumia Ruto na kutumia, you plant watu wenye hatutaki kwa ground. Eh? Hadi si watu unataka kuplant watu. It will not go through. Haitaendelea hivyo. Haitaendelea. Luo Nation, kama hatuwezi fikiria, eh? Kama hatuwezi fikiria, William Ruto is using the leaders wale wamechagua, wakina Opiyo Wandayi, wakina Mbadi, wakina Joho kuleta utofauti hii unaona. Mtu kama anajua kabisa, Mbadi kama anajua yeye ni great, kama anajua ako na uwezo, atoke tu ODM. Si Ruto ni mzuri venye anasema, atoke ODM, achunge hiyo treasury yake akiwa UDA. We don't have problem with that. Juu hata tangu apewe. Kwani kuna mahali sisi Wajaluo tunakotaka pesa ya Mbadi mahali ametupa? Kuna mahali tunakotaka pesa zako, Opiyo Wandayi? Mimi nimeona kama watu kama huyu jamaa wa Rarieda, Otiende Amollo, anajengea wale wamama hawana mabwana manyumba, lakini wewe umewahi peleka hata stima huko? Courtesy of your, umewahi peleka? Na wewe ndio umesimamia stima huko Ugunja na Ugenya na Alego. Kuna mahali hata nyumba ya nyasi tumeona ati Opiyo Wandayi aliingia akapeleka stima juu yeye ndiye anasimamia stima? Mnabeba watu wa akili na hizi goggles mnavaa ya black. Umekuwa goon wa Ruto in ODM. Eh? Stop lecturing us in ODM. Wacha kutulecture bwana. Eh? Ati the topic inakuwa ati wewe unajua mwenye atakuwa governor, mwenye atakuwa. Kwani wewe ndio ulipigia Orengo kura akapita? Eh? Wewe ndio ulipigia Orengo? Kwanza your seat as MP ilishachukuliwa. You no longer belong to ODM. You don't belong to ODM. Hiyo treasury, hiyo sababu ya stima yako. Enda huko kwa Ruto, kwa UDA. Uchaguliwe huko upite, akupee. Kwani hizi viti mbili ndio mnatubeba, Wajaluo mtatubeba, mtatubeba. Alafu mnatumia Oburu kama kitu ya kuchekesha watu kwa mahindi, eh? Oburu akienda mahali analala usingizi hata hajui. Ng'oo ni hizo vitu za kushtua watoto. Watoto ndio wanafaa waonyeshane mambo ya ng'oo. Eh? Ama umetumwa na Ng'ong'o kusema ng'oo? Mbadi amekutuma? Msitupime akili nyinyi bwana.